So turudi kwanza mtaani kabla tujazungumza mambo mengine. Hapa ulikuwa unaniambia kwamba umesoma mpaka darasa la 7 tu.
Nimeishia hapo hapo.
Ulitamani ungeweza kuendelea ama ilikuwa shule sio katika plan zako?
Kiukweli nisikudanganya ndugu yangu. Hiki kichwa kilikuwa kinaingia kama kilivyo, yaani kinatoka kama kilivyoingia. Alafu kibaya zaidi hasa walimu walikuwa wanizimii. Yaani mimi damu yangu ilikuwa tofauti na walimu. Yaani ndio hicho kitu.
Kwa sababu ulikuwa mtundu pengine.
Kichwa kwake kinanisaidiaga ile kuchola chola tu ndo sometime ile naona kwa washikaji zangu naweza nikakaa nikanywa nao chai, lakini walikuwa wanizimii kabisa sababu nilikuwa nina vituko sana shule. Nilikuwa ni mtu wa kupiga sana matukio kiukweli. Mambo ya kutrend yalianzia shule kabla sijawa na simu. Kwa sababu kuna siku hiyo nilipiga tukio hiyo ndugu yangu. Sikuwa na jinsi, ilikuwa lazima iwe hivyo. Alikuja baba yangu mdogo, nilimuomba hela ya socks, akanipa 5,000. Aliponipa ile 5,000 mimi nikapata bonge la gang. Si unajua mwenye kutaka skili, mwenye kutaka sambusa, mwenye kutaka bagia. Wakawa waone wananifuata nyuma, niko vizuri mimi yani, umeelewa? Imagine mtu kwenye kama kipato chako unapataga 500 ndio hela kubwa. Imepungua 200 300 nakuja kushika 5,000. So poa. Kwa mpaka nakuja kushtuka saa 2 usiku. Mimi nina kama 600 tu mfukoni. Alafu nataka nipate socks kwa ajili ya kesho. Nikakaa hapa ndo hapa nilipoona ubunifu kumbe mimi ninao kitambo. Nikakaa nikaichukua socks yangu ile ile ambayo haitakiwi ile. Ile nikaifua vizuri, nikaikata mbele kwenye vidole kule. Ikawa kama vile kacha ambayo ina uwezo wa alafu nikaikata tena kati. Kwa nikawa nimeivuta hapa kipande na huko kipande, mguu upo wenyewe yani. Mguu hauna socks wala nini. Kwa nimefika pale mstarini hivi nimepoa. Sasa teacher, una teacher ananijuaga mimi sinaga story ya kununua nani chochote yani. Mimi waga sometime naiba, sometime naleta udananda vile. Teacher kwa alipofika pale mstarini afu mimi sasa nimejiamini na socks. Yani kutoka mtu wa kwanza, wa pili, wa nne mimi ujue. Mbele kabisa yani, afu madarasa tofauti tofauti. Huwezi kuamini teacher kufika pale kaishika ile socks. Abdallah Medical no socks. Basi ipandishe.
Ai.
Socks ikapanda hadi kwenye magoti. Yaani nilipofika kwenye magoti kuna wazungu walikuja kwenye mambo ya chanjo chanjo, ikabidi wanipe 10,000. Kaniambia, what the creativity? Kana socks. Yaani ilikuwa noma. Nikaenda nikanunua pale, ilikuwa hivi yani. Lakini matukio ya shule shule hivi, mimi shule nilikuwa kiukweli sielewi. Mpaka leo sielewi. Ila nahitaji English tu nijue. Ndio hicho kikubwa mimi kinachonitesa.
Yeah, una mtu ambaye anakusomea kazi zako?
Mimi niko na coordinator wangu anaitwa Balala. Unaona bwana Balala TZ. Niko na manager anaitwa Dinu. Unaona bwana, na kuna watu wengine wengi wengi nyuma huko wananisimamia. Kwa hiyo wewe ukiniona unaonekana niko mwenyewe kwa sababu mimi kwako nishajiset, yani mimi ndugu yako tu, yani siwezi kukuwekea wewe tima nikuwekee vipengele salama, ongea na fulani. Jamani. Kweli yani mimi nimfanyie hivyo wakati mheshimiwa mwenyewe Jakaya kuchekiwa tu kaja, mimi nilete mambo hayo ngaona haiwezekani.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo ni hivyo yani mimi na watu.
Okay. So Rahima sasa. Ulikutana naye wapi?
Kwanza ile comment yako siku ile alicheka sana. Umeandika baba Rahima. Nikamwambia na kunafikia huyo, muone hivyo hivyo.
Hamna kitu jamani, si mkeo. Sasa mimi namnafikia vipi?
Nakumbuka tulipokuwa Taifa nilikwambia na wewe ukabisha kwa na usinitanie wewe.
Ndio, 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 kweli kabisa.
Na sio wewe tu, watu wengi walikuwa waamini. Yule bibie bwana mimi nilionana naye muda miaka mingi nyuma huko. Before hata hajafika pale wala hajakuwa Naima. Kitambo hicho yani hata kuimba kwenyewe ilikuwa bado sijaanza kuimba. Ikawa tunaachana tunarudiana. Nilivyoona ule mtindo unaendelea kaona sana kabisa niwe serious kidogo. Nikarudiana naye nikamuoa.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati unamuoa?
Kwenye 29 hivi.
29.
Yeah.
Nataka uniambie mmoja anamchagua vipi mganga? Kusema kwamba huyu ananifaa sana.
Mganga wa kweli kwanza kabisa tangulizaga hela kwanza. Au umeuliza?
Ndio.
Umeuliza nini?
Mmoja anamjuaje kwamba huyu mganga atanifaa sana au ananifaa sana?
Mganga ni kufaa sana kwanza, ana uhakika uta appreciate alichofanya. Anakufanyia kazi, achukue hata 100 yako.
Sawa. Ana uwezo vifaa hela isitoshe akaongezea hela yake. Nakupa hizo principles za mganga wa kweli. Alafu ukipata hela ukiona anakupigia simu ujue kaona kila kitu mpaka unapokabidhiwa. Anaweza ukapata milioni akakupigia simu akamwambia, "Bah, na shida ya laki bwana, mwanangu anaumwa." Ukaona labda namficha huyo. Kumbe mwenzio ulikuwa naye kule boardroom kwenye kusaini naye kakaa kiti chake. Yaani noma sana.
Lakini umuoni, si ndio? Said Fella. Mara mwisho tulipokutana mimi na wewe wakati tunazungumza uwanjani pale, uliniambia kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakusimamia simamia kazi zako.
Yeah.
Na tukizungumzia mtu ambaye amesaidia kwa watu wengi kwa ajili ya kuwaweka sawa kwenye kazi zao na vipaji vyao, yeye bila shaka jina lake huwezi kuliacha nyuma.
Kabisa.
Nataka uniambie kuhusu yeye, jinsi ambayo ulikutana naye na kitu gani ambacho amekifanya katika maisha yako ambacho unadhani huna cha kumlipa.
Ni mtu ambaye anaamini kwanza kwenye kipaji. Anaweza akakuchukua akakupigania kwa namna ambavyo yeye anaweza. Na mwisho wa siku akawa na imani tu kwamba kuna siku Salama Tanzania itamuelewa, ana hiyo roho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtu ambaye nimepita kwenye mikono yake na ameplay part yake kwangu, na namshukuru sana sana. Kuna watu wengi nimewajua kupitia yeye, kuna vitu vingi nimefanya, kuna heshima pia nimefanya, nimetofautisha na watu wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema anaishi kwenye maisha yangu. Yeah.
Ulikutana naye vipi?
Mimi nilienda mkubwa na wanawe.
We mwenyewe?
Nilienda mwenyewe nikakutana naye sababu Fela ni mtu ambaye unaweza kwenda pale mkubwa naye ukaimba ukawa haujui labda kuimba, akakwambiaje, usiimbe nyimbo yako, ukikosea hatuwezi kujua. Imba nyimbo ya mtu. Ukiimba nyimbo ya mtu anakwambia sikia, umekosea, hebu acha uoga, imba tena. Unaimba. Ukishindikana kwenye kuimba, Fela anamuita manager labda wa maigizo, umesikia, mpeleke kwenye maigizo. Unaenda kule unaigiza, anarudi ripoti, bwana huyu kuigiza bwana bado, sikia, mpeleke kwenye bendi. Yaani ili mradi tu uambulie chochote. Kuna mtoto aliletwa pale, alifanya vitu vyote. Mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba ana uwezo kupiga ngoma hata 60. Akabaki kwenye bendi. Huo ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu sana sana.
Ngoma gani kali ambayo unadhani umeshawahi kuandika vizuri kabisa katika kazi zako?
Mimi nafikiri ngoma zangu zote kali. Labda useme ambao napenda uandishi wake. Ngoma ambayo napenda uandishi wake, Ningekuwa Demu. Ningekuwa Demu napenda uandishi wake kwa sababu nimeimba kitu tofauti mule. Kitu ambacho kigumu kwa mtoto wa kiume kuimba. Lakini nimeimba hata kutafuta tofauti. Ningekuwa Demu, uandishi wake naupenda. Nyingine napenda uandishi wake, Nimegeli Kufa. Yaani ni magoma ambayo da noma sana.
Niambie kuhusu story ya ile Nimegairi Kufa, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo zili trend sana.
Na ndo ngoma yangu ya kwanza kufikisha milioni views.
So niambie story yake, ulikuwa unafikiria nini?
Huwezi kuamini. Nikikwa leo ukiniuliza ilianzaje anzaje hadi nikatunga ile wimbo, sikumbuki. Lakini mimi napataga wimbo kutokana na mazingira ninayoishi. Umeona? Kwa sababu gani? Mimi mfano nakupa. Tulikuwa Maisha Club pale kipindi hiko sijaoa. Vijana kama unavyojua mkitoka zenu club lazima mtege gari pale muwinde. Tukawa tunawinda pale. Tunawinda kila anayepita na mwenzie tunaona kama hatuelewi.
Watu washavua tayari.
Alafu naambia hiyo ngoma saa 11 fulani hivi inaingia, yani saa 10 kama dakika za 2:48 huko.
Adhana huko.
Tumechanganyikiwa. Akaja Sani Bakola pale. Vipi nyinyi? Wanangu nyinyi mtaacha lini mambo hayo? Nyinyi watoto wa Kiislamu, fanyeni mkaswali sasa hivi muda wa sala. Nikamwambia Stani, wewe kaswali ndugu yangu. Sisi hatuna shida kwenda kuswali. Kaswalini bwana nyinyi Waislamu bwana Dulla, Ukija kunaona mimi peponi usitukane tukalaumiana. Naambia Stani, mimi sina shida kwenda peponi. Alafu peponi kumepooza. Hivi motoni unajua kuvodamshi. Huku naweza kumtajia Salisa motoni. Ambaye huko ni crazy. Pale namuona Bob Marley. Si huku nani, sijui namtajia wale wasanii wale. Basi baada ya pale nimesema tu motoni kumedamshi. Stani alipoondoka nilipofunga tu mlango, nikachukua simu nikaandika motoni kumedamshi. Baada ya siku tatu nikatoa ile ngoma motoni kumedamshi. Umeelewa sijui? Na ndivyo inavyokuwaga. Mimi napataga nyimbo kutokana na mazingira nayoishi. Kwa hata ile Nimegeli Kufa ile, Katika tu story. Stories hizi. Tena unajua ilitokana na nini? Ni kwamba kuna mtu alikuwa anazungumzia namna ambavyo watu na nani, namna ambavyo watu wanatibu majeraha kinguvu, sababu kuna mwanamke aliachana na mpenzi wake. Na siku zote mwanamke akishakuwa na stress, cha kwanza huwa hajijali. Alikuwa hajijali, yani ile katembea na huyu, katembea na huyu. Kwa hiyo jamaa akawa anatuelezea sasa, anatuambia unajua mwanamke akishaachana na mtu wake anakuwa hajijali, anakuwa mtu yeyote anaweza kulala naye, anahisi anajitibu yale majeraha kwenye moyo wake yani kwa haraka, wakati kumbe anafanya nini? Ile heshima yake anaishusha.
Anaishusha.
Nikamwambia da, hivi kweli? Akasema hey, yani mwanamke akishakuwa na stress anaweza kulala na mtu yeyote, ili mradi tu anahisi anafanya vizuri, lakini anakosea. Kwa sababu gani? Hata leo mtu akitaka kujiua kwa ajili ya umaskini, anachotaka pale akiue, sio kama anataka ajiue yeye, anataka hauo ule umaskini ambao upo ndani yake. Kwa maana najua mimi nikijiua umaskini nitakuwa nimemalizana nao. Lakini ikitokea umemuwahi kwenye kujiua, ukampa milioni 200, hawezi kujiua sababu unachofanya jiue ni umaskini. Si umeelewa? Kwa hiyo akasema hapo watu kwa kufa na gaili kufa. Ndio mada ikaanzia pale. Kwa hiyo niliposikia ile habari za kugaili kufa, mimi nikachukua simu yangu, nasema notebook hiyo nikikuonyesha hiyo naenda kutoa albamu. Ni magoma matupu. Ndio nikaandika pale nimegaili kufa. Kwa hiyo ile ilitokana na story. Na nyimbo zote nimegaili kufa, sijui hata ile sema kweli, zote zinatokana na nikijichanganya na watu tu napata wimbo.
Okay. Ulikuwa unaniambia kuhusu mapenzi na ndere ambazo unazipiga kwa ajili ya shangwe sana. Unadhani watu wana mapenzi ya kweli na wewe Uswahilini huko unapoenda kuperform na nini?
Ona mapenzi mbona? Naongezea tu. Mapenzi yapo salama. Kwani hujui bwana, mimi ni fundi. Ningekuwa labda unajua ningekuwa sijui kuimba kweli. Kwa sababu leo naweza kusema labda Messi labda mchawi. Mchawi ndio la mpira anajua. Siwezi nikaloga first toy nyimbo sasa ndo nini hichi?
Okay.
Hamna kitu kama hicho.
All right. Issue ya Simba na Yanga. Hapa tulikuwa tunaongea ukaniambia kwamba wimbo wako wa kwanza kuandika ulikuwa wa Yanga. Baadaye yule mchizi akaenda akavua mashairi yako akautoa, na ndipo wewe ulipopata hasira ukaenda ukaandika wimbo wa Simba. Si watu wengi walikuwa wanajua kwamba wewe ni shabiki wa Simba, lakini hapa katikati wakati mambo yako hivi klabuni uliamua kwenda kuvaa jezi. Ni kweli unapenda Simba ama ilikuwa kwa ajili ya kutrend?
Nataka nitimue hapa. Mara ananiuliza hilo swali, nikimwangalia tunapata picha, napata picha ya Mo. Utaniua ndugu yangu.
Ni kweli?
Swali lako gumu sana kwa kweli.
Nimeshapata jibu.
Napenda Simba bwana. Mimi mnyama.
So kweli, so kweli Dulla.
Mimi mbona nilifanyia hivyo?
Okay, kwa hiyo sasa hivi unaweza ukarudi upande wa pili ukamfuata na blaza kabisa, kwa sababu blaza naye kashafika kule na blaza ndo alikupokea. Kwa hiyo nadhani unaweza ukarudi hivi tena ukamwambia blaza nipokee bwana, mimi nilikosea.
Siwezi kabisa.
Kwa sababu mapenzi yako na Simba ni ya ukweli.
Kabisa.
Okay. So hapo hapo tubaki kwenye club. Inaonekana kama mambo hayako sawa hivi. Na kocha ametimuliwa hivi karibuni, yeye pamoja na wenzake wote, ikiwa pamoja na kocha mpaka anawasaidia wachezaji kupunguza maumivu ya viungo.
Na Simba kiukweli kabisa. Mimi inaniuma, na inaniuma kwa sababu moja tu. Kwa sababu hata wachezaji waliouzwa wale, da, mimi sijalizika hata kidogo. Naelewa? Yaani sijalizika hata kidogo. Umeona bwana? Na hakuna mtu mimi ananiuma kama Miquissone. Kiukweli kabisa. Yule jamaa mimi yani jamaa anapambana mpaka nafasi ya mwisho, hata soka lake analocheza au jamaa yani ni international kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna nguvu fulani kama wamefanya nini? Kama kuna kauli inasemwaga nani timu imeuzwa.
Waliipunguza.
Timu ni kama imeuzwa. Mimi niongee tu ukweli.
Lakini timu inabidi iuze Dulla, kwa mfano hata timu zingine.
Nakataa. Timu inabidi iuze kama kuna mapungufu. Yaani kuna kitu hakipo sawa, sawa. Sasa unamuuza Chama kwa misingi ipi labda? Hebu tuzungumze mimi na wewe. Yaani Chama kwa nini? Hivi Chama ana deserve kuuzwa?
Hela ilikuja nyingi, Chama mwenyewe akasema bwana hii shilingi ngapi? Ah, mimi hapa naondoka.
Sina maana semaje? Watu walikuwa na uwezo wa kumpa hela nyingine zaidi kwamba bwana wewe usiondoke, baki hapa. Sisi bwana tuna mipango mingi haijatimia bado. Umeelewa sijui? Yaani hatuna CV ya hivyo eti mpaka tumuuze Chama sijui mix. Hatujafikia huko yani. Kwamba ndio ili ndio tayari ishakuwa klabu kubwa sana yani kivile. Hamna. Yaani kuna watu lazima tuwapige, kuna makombe lazima tuchukue. Ndio tuseme sasa hapo na uwezo wa kwenda.
Unadhani Simba wanaweza kuchukua ubingwa msimu huu?
Mimi kama Simba, kwanza naongea kama shabiki wa Simba, sio rahisi. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kama watachukia watu wa Simba wachukie, lakini mimi naongea ukweli kabisa ulionyooka, sio rahisi Simba kuchukua ubingwa.
Hapa katikati kulikuwa kuna mimba ilikuja ile, unaikumbuka?
Mimba imekuja yenyewe, imekuja kwenye tumbo la mtu, muona nichanganya.
Ile ulisema ya kwako ile shehe, ukajikataa kabisa.
Uje kitu ambacho natakiwa ujue. Mimi naja kurudi hapa tena kwenye interview sababu mimi nina mambo mengi ya kuongea, afu wewe unakaa unalilia muda wangu.
Haina shida. Ya kwako au sio ya kwako?
Sikiliza nikwambie. Ile mimba bana. Jinsi kama kinachonichanganya ama tu au matukio unayonaga muda gani?
Wali mtamu.
Yaani ndio kinachonivuruga mimi.
Mimi ni detective.
Ulipojiset cover muda wote kuza kubize una habari na mitandao, lakini wewe ni noma.
Ujue hii shughuli siifanyi peke yangu, si umeona huko?
Nitakuwa nishamjua mtu alifanya mchezo. Sasa sikiliza. Ni hivi. Ile bibi mimi kweli nilishawahi kuwa na mahusiano naye before sijaoa. Sawa? Kwenye kumalizia malizia ujana wangu huko nikawa na mahusiano na yule bibi. Ile mimba ilivyokuja mimi nilimwambiaje? Bwana babu juzi kati hapa alipokuja anasema sio wewe una mimba hivi na hivi. Kamba tutapima DNA tukishajua fresh, umeona? Mimi nitalea kwa sababu mimi nina mtoto mmoja anaitwa Ahmed na mke wangu amemkubali fresh. Lakini kilichokuwepo yule mwanamke mimi alichonikwaza ile kufanya fanya nani kufanya fanya hizi media tour. Kitu ambacho mpaka mimi kikanifanya nikagombana na watu kwa sababu yake.
Yaani alikuwa anaenda nyumba baada ya nyumba baada ya nyumba.
Yaani anafanya media tour yani sijui anaona raha kuonekana kwenye TV kama kaachia ngoma, yani anazingua kishenzi yani.
Kama kaachia ngoma hivi.
Kwa hiyo ile kitu mimi ikawa inanikata. Umeona? Na mimi na ule vita yetu ilianzia pale, lakini kama ingekuwa hatujafikia huko kwenye mamedia na vitu gani, sababu ishafika time yani mpaka mimi naambiwa eti oh, sijui umetelekeza mtoto, watu wetu wanachangisha michango eti wanatembeza bakuli. Sasa utembezaje bakuli? Yani mimi ndo sina hela kumlea mtoto. Mimi nakaa nyumbani na mibaba mijitu mizima na nailisha naivesha, anishinde mtoto yule. Hata miaka 3 hajafika. Kwa vitu vingine ni kama kuharibiana tu karia. Ikanifanyaga mpaka nikagombanaga na watu. Umeelewa? Kuna media nimegombana nayo kwa ajili hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo kanizingua, yani kanizingua sana sana sana. Lakini kiukweli siwezi kujibu kama ile mimba ni ya kwangu au sio ya kwangu, sababu hatujafanya bado DNA.
Okay.
Nitasema sio ya kwangu, mtoto atazaliwa, atakuwa, nishagundua kwangu, interview imebaki. Umeelewa sijui? Ya mtoto atanitengenezea chuki bure.
Okay. Respect.
Ya.
Msusi wako anaitwa nani?
Sosi wangu anaitwa DM Kipolo.
DM Kiporo. Okay. Ushauri gani mwema ambao ushawahi kupewa ambao siku zote ukikaa unafikiria kwamba da pale kweli niliambiwa jambo?
Mwakinyo alishawahi kunishauri kitu. Alinishauri nisipende, yani nisipende kujiona bora zaidi ya mwenzangu. Yaani mwisho wa siku hata kama nimemzidi vitu, lakini kila mtu ana kitu chake kapewa. Ndio maana wewe leo hapa Salama, kuna vitu ufanye wewe, kuna mtu kasha kamera, kuna mtu kule ana continuity sijui, kuna mtu sana anahusika sijui na chakula. Ni hivyo yani, ni kutokudharau mtu kwamba kila mtu umpe thamani yake kutokana na nafasi yake. Ndio hicho kitu ambacho mimi alinifunza yule bwana. Niliongea naye siku moja tu, lakini ni mtu ambaye naamini nikiwasha gari nikienda Tanga nikirudi nauli na madini.
Okay. Bwana, si tukushukuru sana. Au sio? Asante kwa wakati wako, na tumekuita hapa kwa sababu tunaamini kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao vijana wanawaangalia sana.
Kabisa.
Na tunakushukuru kwa mchango wako kwenye mziki wetu.
Kabisa. Shukrani.
Na tunakutakia kila lenye heri.
Kabisa.
Unavyodhani wewe baada ya muda gani Singeli itakuwa imeshika kama ambavyo Bongo Flava imeshika?
Muda kidogo tu, kwa sababu tulipotoka huko tumeweza kuimba mama mitaani, lakini leo mpaka unaimba Mama Samia unalipwa mamilioni. Sio kitu kidogo. Yaani ni hatua kubwa sana tumepiga.
Yaani ni bado mimi nataka kusema kwa Bongo tayari, yani ungepiga singeli popote na hata nchi za nje. Labda nchi za huko Marekani wapi, lakini kwa hapa Afrika si Burundi, Kenya hapa au sikutana na mimi ndugu yangu Toboi. Kwa hiyo singeli mimi naamini kabisa imeondoka. Kabisa imeondoka, na ni muziki ambao una nguvu, ni muziki ambao hauzuiliki. Ya, hauzuiliki. Wenyewe ukiusikiliza tu ushakuwa addicted. Ndicho hicho ambacho naupendea muziki wangu.
Okay.
Ndio maana hata nilipoitwa Sauti za Busara nikasema mtafurahi leo.
Nice.
Wazungu hawajui ninachokiimba, lakini walikuwa wanacheza, wanabebana. Mimi nikisema tu mbebe mwenzio, mbebe mwanao. Kwa hiyo wakiona wabongo wamebebana na wanachukuana, wanaona okay, wanaenda na flow. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo baada ya muda kidogo, sawa, hata mwaka usifike, pengine hata miezi 4 5, singeli itakuwa imeshafika huko mbali zaidi.
Inshallah. Dulla, nikutakia kila lenye heri na asante sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Okay.
Shukrani sana.
You guys memsikia mwenyewe ambavyo amesema, na kama kulikuwa kuna maswali ambayo ulikuwa unajiuliza, hopefully utakuwa umejifunza mawili matatu kutoka kwake. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani nakushukuru kwa kutuangalia na tunakutakia kila lenye heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji